Mchungaji, amri inasema ikumbuke siku ya Bwana na uitakase. Sasa siku hiyo ni ipi?
Hapa ni mtazamo, ndugu mtangazaji, mtazamo wa watu kufuatana na madhehebu ujue. Na wakati mwingine hatuendi mbinguni kwa ajili ya siku. Tunaenda mbinguni kwa kutubu dhambi. Na ajenda kubwa ya Yesu hakuzungumza siku. Na akasema yeye ndiye Bwana wa Sabato alipomponya mgonjwa siku ya Sabato. Kwa hiyo hapa ni mtazamo wa watu. Tuna ajenda mbili tu za maana kuliko siku: tubuni na kuamini Injili. Kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Hii ndio tangazo la Yesu. Tangazo la Agano la Kale kwa mambo ya siku yani alikuwa kama kivuli ujue. Sasa hivi tunapaswa kutakasa habari za maisha yetu na dhambi zetu, sio siku. Hata kama nikae Jumamosi zote nisifanye chochote, nijifunike Biblia, kama ninatenda dhambi hainisaidii kitu. Na wakati mwingine hiyo Sabath, hiyo siku ya sita ambayo watu wanasema ni siku ya Bwana, Mungu alipumzika, huyo sio Mungu. Mungu akistarehe awe Mungu. Mnamfananisha Mungu kama mwanadamu alienda kula bata, ameenda wapi? Mungu ametuumba, bado kazi ya kulinda ni kubwa. Tatizo sio kuzaa, tatizo kulea. Anapotuumba Mungu kama ametuzaa, lakini kutulinda sasa ni kazi kubwa sana. Haya ni mitazamo ya watu. Wengine wanaita Jumamosi, wengine wanaona siku ya Bwana Jumapili. Siku haitupeleki mbinguni. Lakini cha msingi sana ni maisha ya toba na utakaso. Ndio vitu muhimu sana. Hizo siku kwanza kwa Wayahudi Jumamosi ni kwa leo tungeita siku tatu. Kwa Wayahudi kibibilia kabisa siku ni asubuhi mpaka jioni. Sasa sisi tunalazimisha kufanya siku sita, sio kweli. Asubuhi mpaka jioni. Kwa hiyo maana yake tungefanya siku tatu, sio sita. Hii Jumamosi watu wameitaja tu. Wameitaja kwa mtazamo wetu sisi kwa saa za Afrika Mashariki. Kwa saa za Afrika Mashariki unaweza kuona siku sita. Kwa saa za Kiyahudi siku tatu. Asubuhi mpaka jioni. Ikumbuke siku ya Bwana, maana yake ni siku tatu tu. Kwa hiyo hapa tusihangaike na siku, tuhangaike na maisha yetu ya utakaso. Na watu wengi wanadharuriana kwa ajili ya siku. Nyie mnaosali sijui Jumaa ngapi amwende mbinguni, hii haitusaidii. Hajawahi kusema Yesu kwa habari ya siku. Yesu alitamka kwa habari ya toba na kumwamini yeye basi. Na Wakristo wengine wanasherehekea siku ya Jumapili kwa sababu ndio siku ya ushindi. Wengine wanasherehekea siku ya Jumamosi, wanasema ndio siku ambayo Mungu alipumzika. Sasa Mungu apumzike nani? Mungu apumzike, Mungu analitaya na staff.
Siku ya ushindi kwa maana gani?
Siku ya kutoka kaburini, kushinda mauti. Ndio maana watu wanaabudu Jumapili. Wanasema mnaabudu Jumapili ni siku ya jua, sawa. Wakati ule jua alikuwa anashangilia kama ushindi, kama vitu mambo mapya yamechipuka, ardhi imechipua upya. Kwa hiyo ardhi imechipua upya kumfufua Yesu. Yesu amefuka kutoka ardhini, dunia imechipuka tena upya. Ni siku ya ushindi. Ndio maana watu wanaabudu Jumapili. Hata kama mimi nimezaliwa tayari, lakini nikafungwa gerezani, halafu nimehukumiwa kifungo cha miaka 50, nitaikumbuka siku ya kutolewa gerezani, nikaja kutolewa mapema.
Ndio.
Nitaikumbuka siku ya kuzaliwa, kutolewa gerezani.
Kutolewa gerezani. Amen, mchungaji, asante.
Ya kutolewa gerezani.